السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، أما بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darsa yetu ya fikihi leo insha Allahu taala tutakwenda kuangalia sifatu rukui wa ma yuqalu fihi, sifa ya kurukuu na yale ambayo yanayosemwa pindi mtu anapokwenda kurukuu. Sifatu rukui, sifa ya kurukuu. Yustahabu fi rukui, imependekezwa katika kurukuu, an ya'tamida biyadaihi, an ya'tamida biyadaihi ala rukubataihi, ategemeze mikono yake miwili juu ya magoti yake mawili. Yule ambaye anayerukuu, imependekezwa katika kurukuu awe ataitegemeza mikono yake miwili ala rukubataihi, juu ya magoti yake mawili. Wayufarrija aswabi'ahu, na vidole vyake viwe mbalimbali. Wakati unarukuu na hii mikono ikiwa juu ya magoti yako, vidole vyako vinatakiwa viwe vimefanya nini? Vimeachana, sio vimeshikana, viwe vimeachana. Wayufarrija aswabi'ahu, na ajaribu kutoa mianya katika vidole vyake. Wa an yujafa yadaihi an jambaihi, na aishikilie mikono yake miwili katika upande wa magoti yake mawili. Baada ya kuwa vidole umefanya nini? Umeviachia nafasi, vidole hivyo unakwenda unavipeleka, unavibana katika ubavu wa magoti yako mawili. Wayabsuta dhahrahu, na aunyooshe mgongo wake. Huu mgongo unatakiwa uwe umenyooka. Wa alla yarfaa ra'sahu, na asijaribu kukiinua kichwa chake, wala yunakisahu, wala kukizamisha kichwa chake. Naomba tuelewane hapa. Tunaporukuu, kile kichwa wakati wa kurukuu hakitakiwi kiwe kimesimama wala hakitakiwi kiwe kimelala, kinatakiwa kiwe katikati, baina ya kusimama na baina ya kufanya nini? Baina ya kulala. Tumeelewana ya jamaa? Kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamerukuu, vichwa vyao huwa vimelala, vimekwenda chini kiasi cha kwamba anahitaji kama kwenda kusujudu. Haya ni makosa. Na vile vile hakitakiwi kile kichwa kiwe kimesimama. Haya ni makosa. Kile kichwa kinatakiwa kiwe baina ya kusimama na baina ya kulala, kiwe katikati. Sasa wakati umerukuu, kile kichwa chatakiwa kiwe katikati, kisisimame wala kisilale. Na mgongo ikiwa umefanya nini? Umenyooka. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'ati, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne: alhanafiyati walmalikiyati washafiiyati walhanabila. Wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf, na hiyo pia ni kauli ya kundi kutokamana na watu wema waliotutangulia. Nenda kwenye kitabu Al-Awsatu libni al-Mundhir, kitabu nambari 3 kurasa 310, Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 333. Nenda kwenye kitabu Al-Fawakihu Dawani, kitabu nambari 1 ukurasa 464. Wa fi Kashafi Al-Qinai, kitabu nambari 1 ukurasa 346. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 359. Al-Adillatu minas Sunna. Tuangalie dalili kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha rakaa, pindi anaporukuu, lam yarfa ra'sahu, hasimamishi kichwa chake, walam yusawibuhu, na wala hakizamishi kichwa chake, walakin baina dhalika, lakini ni baina ya hapo, kati ya kusimamisha na kati ya kuzamisha, maana yake kati kati, kile kichwa kiwe kipo hapo. Sijui kama mnanielewa nikisema kisiwe kimesimama na kisiwe kimezama. Shekhe, tuonyeshe mfano bwana. Wajua wakati mwingine unapotoa mifano watu wanafanya nini? Wanakuelewa. Aiwa, unaona kuna kusimamisha na kuna shekhe, si hatujamaliza shekhe, unakwenda wapi shekhe? Nataka tunaangalia yale makosa watu wanaporukuu, sawa? Kile kichwa kisisimamishwe. Hebu simamisha kichwa, unaona? Aya, zamisha kichwa. Haya ni makosa, tuelewana? Kiwe katikati baina ya kuzama na kuinuka. Tumeelewana vizuri? Pale ndio kichwa kinatakiwa kiwe kipo, sio mtu umesimamisha kichwa sijui waangalia nini huko mbele, na sijui umekizamisha kabisa sijui waangalia nini huko chini. Kinatakiwa kiwe katikati, kama anavyosema mama Aisha radhiallahu anha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha rakaa, pindi anaporukuu, lam yarfa ra'sahu, hainui kwa kukisimamisha kichwa chake, walam yusawibuhu, na wala hakizamishi, yani hakilalishi kichwa chake, walakin baina dhalik, lakini kipo baina ya kusimama na kulala, yani kipo katikati. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 498. Hadithi nambari 2, an Mus'ab ibn Sa'd ibn Waqqas, kutoka kwa Mus'ab mtoto wa Sa'd ibn Waqqas, qala, amesema sallaitu ila jambi abi, niliswali ubavuni mwa baba yangu, niliswali ubavuni mwa baba yangu. Na baba yake ni nani? Ni sahaba ya jamaa, tunamfahamu Saad. Sasa huyu ni mtoto wake anaitwa nani? Mus'ab. Anasema niliswali ubavuni mwa baba yangu. Qala sallaitu ila jambi abi, niliswali ubavuni mwa baba yangu. Fatabaktu baina kaffayya, fatabaktu baina kaffayya, anasema nikakusanya baina ya kiganja changu na tumbo langu la kiganja. Thumma wada'tuhuma, kisha nikaviweka viwili hivyo, baina fakhadhayya, baina ya mapaja yangu. Ya jamaa, kile kinachokusanywa na kuwekwa mahala panapostahili kuwekwa katika kurukuu ni nini? Ni hiki kiganja na tumbo la nini? La kiganja. Tuelewana vizuri eh? Sasa anasema ya kwamba fatabaktu baina kaffayya, nikakusanya baina ya kiganja changu na tumbo langu la kiganja. Thumma, kisha wada'tuhuma, nikaviweka vitu hivyo viwili, Yani viganja vyangu na matumbo yake, baina fakhadhayya, baina ya mapaja yangu. Huyu ni mtoto sasa anaeleza, amerukuu lakini viganja vyake ameviweka kwenye nini? Kwenye mapaja, sio kwenye magoti. Fanahani abi, baba yangu akanikataza. Waqala, akasema, kunna nafaaluhu, tulikuwa tukifanya hivyo. Anayesema sasa nani? Ni Saad. Tulikuwa tukifanya hivyo, yani enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanuhina anhu, tukakatazwa wakati wa kurukuu kuweka viganja vyetu kwenye mapaja yetu. Wa umirna, na tukaamrishwa, anadaa aidina, tuweke mikono yetu ala rukabi, juu ya magoti. Na leo kuna watu katika kurukuu viganja vyao wanaviweka wapi? Wanaviweka kwenye mapaja. Yaani mtu amerukuu lakini mikono ameiweka kwenye nini? Haya ni makosa. Huyu ni mtoto wa sahaba, amelifanya hili mbele ya baba yake. Baba yake akamkataza, akamwambia hili la kuweka viganja kwenye mapaja tulikuwa tukilifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akatukataza hili jambo, akatuamrisha tuweke mikono yetu katika magoti, katika magoti yetu. Tumeelewana ya jamaa? Na katika magoti pindi unapoweka hivi vidole viwe vimefanya nini? Viko mbali mbali, vimeachana. Kisha alafu uviweke kwenye nini? Kwenye magoti yako. Hadithi, tuelewana vizuri, inatufundisha ni kuweka juu ya nini? Magoti, sio juu ya mapaja. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 790. Tunaenda sehemu nyingine, ma yuqalu fi rukui, yale yanayosemwa katika kurukuu, yale yanayosemwa katika kurukuu. Sehemu ya kwanza, hukumu tasbihi. Tutaangalia hukumu ya hii tasbihi ya kumtakasa Mwenyezi Mungu fi rukui wasujudi, katika kurukuu na kusujudu, hukumu yake ni nini? Unapokuwa umerukuu, si kuna zile tasbihati unazileta, tunaangalia hukumu yake kuzisoma hizi ukiwa umerukuu, hukumu yake ni nini? Ikhtalafa alulamau, wamekhtalifiana maulamaa fi tasbihi, katika hili jambo la kumtakasa Allah, la kumsabihi Mwenyezi Mungu, fi rukui wasujudi, katika kurukuu na kusujudu. Ala qaulaini, wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Alqaulu la awwal, tuangalie kauli ya grupu la kwanza. Anna tasbiha fi rukui wasujudi, hakika hili jambo la kuleta tasbih katika kurukuu na kusujudu wajibu. Wanasema hii ni lazima. Hiyo ni grupu ya kwanza, eh? Inasema ni lazima. Wa hadha madhhabu alhanabila, haya ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal wa taifatin min ahli alhadith, pia kundi miongoni mwa kundi la hadith ni msimamo wao kwamba ni lazima. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah pia amechagua kauli hiyo kwamba ni lazima. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Baz, pia ndiyo kauli ambayo ameichagua mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen, na mwanachuoni Ibn Uthaymeen. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 347. Wa fi Naili al-Awtari lishaukani, kitabu nambari 2 ukurasa 284. Wa fi Majmu'i al-Fatawa libni Taymiyyah, kitabu nambari 22 ukurasa ni 550. Wa fi Sharhi al-Mumti' libni Uthaymeen, kitabu nambari 3 ukurasa ni 320. Ad-dalilu min as-sunna, tuangalie dalili kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wale wanaosema kusema subhana rabbiyal azim Na kusema subhana rabbiyal a'la ya kwamba ni nini? Ya kwamba ni nini ya jamaa? Ni lazima. Si tumesema kauli ya kwanza ni nini? Ni lazima. Tunaangalia dalili yao ni ipi sasa. An Ukba bin Amir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ukba mtoto wa Amir, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema lamma nazalat, pindi ilipoteremka, fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Tuelewana vizuri eh? Takasa jina la Mola wako mlezi ambalo ni kubwa. Ilipoteremka aya hii, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ij'aluha fi ruku'ikum, hiyo iwekeni na muiseme pindi mnaporukuu. Alo, mwanielewa vizuri eh? Ilipoteremka hii aya fasabbih bismi rabbikal azim, takasa jina la Mola wako ambalo ni kubwa au ambaye ni mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sasa hiyo isemeni wakati mnafanya nini? Mnarukuu. Ndio pale tunaporukuu tunasema nini? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Tumeelewana mpaka hapo? Falamma nazalat, na pindi ilipoteremka, sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako mlezi lilotukuka. Qala, Mtume akasema, ij'aluha fi sujudikum, hiyo sasa isemeni wakati wa kusujudu kwenu. Ndio pale unaposujudu wasema nini? Subhana rabbiyal a'la. Haya ni maneno yangu, si ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 869 wa hasanahu an-Nawawi fil Majmu'i, ameifanya kuwa nzuri Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu', kitabu nambari 3 kurasa ni wa 413. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna hadha amru, hakika hii ni amri kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si ndiye aliyesema ya kwamba semeni subhana rabbiyal azim katika kurukuu na museme subhana rabbiyal a'la katika kufanya nini? Katika kusujudu. Sasa anasema anna hadha amrun, hakika hii ni amri. Wal amru lilwujubi, na hii amri inatakiwa ulazima wa utekelezaji. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa ni 362. Alqaulu thani, tuangalie kauli ya pili sasa. Anna tasbiha fi rukui wasujudi, kuleta tasbih katika kurukuu na kusujudu sunnatu, hii ni nini? Ni sunna. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ndiyo madhehebu ya maulama min alhanafiyati, kutoka kwa Abi Hanifa, wal Malikiyati, na kutoka kwa Imami Malik, wa Shafi'iyya, na kutoka kwa Imami Ash-Shafi'i. Hawa wamesimama zile tasbihat fi rukui wasujud sunna. Wa huwa qawlu akthari alfuqaha, na hii ndiyo kauli ya maulama wengi. Wa riwayatun an Ahmada, pia ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad. Nenda kwenye kitabu Tafsirul Qurtubi, kitabu nambari 1 ukurasa ni 172. Nenda kwenye Sharhu Nawawi ala Muslimi, kitabu nambari 4 ukurasa 197. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa ni 107. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 1 ukurasa 281.
Nenda kwenye Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 362. Al-adillatu, tuangalie dalili na wao wametegemea nini. Awalan min sunna, kwanza tunaangalia kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume Muhammadi rehma na amani zimshukie yeye, dakhala almasjida, aliingia msikitini. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia msikitini. Fadakhala rajulun fasalla, akaingia mtu akaswali. Mtume aliingia msikitini, akaingia na mtu mwingine kinyume na huyo mtume, huyo mtu akaswali. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha yule bwana alipomaliza kusali akaja kumtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema kumwambia huyu bwana, irji fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukasali bwana, wewe hujasali. Yani rejea ukarudie ile sala yako kuisali, hujasali wewe. Faraja, yule bwana akaregea. Fasalla kama salla, akaswali kama alivyoswali awali, akaswali kama alivyoswali awali. Maana yake ile swala yake ya kwanza alivyoiswali, aliporudi kuswali akaswali ile ile, hakutofautisha, akaswali vile vile kama swala ya kwanza. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha huyu bwana akaja tena akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali, hakika yako wewe hujasali. Thalatha. Mtume zoezi hili la kumrudisha ilikwenda mara ngapi? Mara tatu. Faqala, akasema huyu bwana aliyerudishwa kurejelea swala, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa Muhammad kwa yule ambaye aliyekutuma wewe kwa haki, la uhsinu ghairahu, sina swala nyingine nzuri kinyume na hii ninayosali. Swala ninayoijua ni hii hii tu ninayosali ya Rasulullah. Fa'allimni, basi hebu nifundishe, nielimishe. Faqala, Mtume akasema sasa, idha qumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya sala, fakabbir, piga takbiratul ihram, takbira ya kukuingiza kwenye nini? Kwenye sala. Thumma qaraa ma tayassara ma'aka min alqur'ani, kisha soma kile ulichokuwa nacho ambacho ni rahisi na chepesi ulichokihifadhi kutokamana na nini? Na Qur'an. Thumma rka, kisha rukuu, hata tatma'inna raki'a, mpaka upate utulivu katika kurukuu. Yani hakikisha ikiwa umerukuu uwe unaupata ule utulivu katika kurukuu. Thumma rfa, kisha inuka kutoka kwenye kurukuu, hata ta'tadila qaima, mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Thumma sjud, kisha sujudu, hata tatma'inna sajida, mpaka upate utulivu kwenye kusujudu. Thumma rafa, kisha inuka kutoka kwenye kusujudu, hata tatma'inna jalisa, mpaka upate utulivu katika kukaa. Waf'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika sala yako yote. Sasa hawa jamaa ushahidi wao uko wapi hapa? Tutauona insha Allahu taala wamekusudia nini eh? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 793, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa hii dalili. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, allama al-a'rabiyya salata, alimfundisha, alimuelimisha mbedui kutoka huko mashambani jinsi ya kusali. Kumbe huyu jamaa alikuwa atokea wapi? Atokea mashambani, alikuwa ni mgeni pale, ndo akakumbana Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaysa fiha tasbihun, anasema katika hiyo swala aliyomfundisha ndani yake Mtume hakumfundisha kusema subhana rabbiyal azim katika kurukuu wala subhana rabbiyal a'la katika kusujudu. Shekhe, mmenielewa pointi yao iko wapi? Wanasema katika haya mafundisho Mtume wakati anamfundisha huyu bwana hakumwambia katika kurukuu, utakaporukuu sema subhana rabbiyal azim, utakaposujudu sema subhana rabbiyal a'la. Hiyo ndio target yao. Wanasema hapa Mtume hakumfundisha hayo maneno ayaseme katika kurukuu na kusujudu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal, kitabu nambari 2 ukurasa 414. Thaniyan, tukienda sehemu ya pili, lianna an-naswa, kwa sababu ya hii dalili. Ukisikia an-nasu ay dalilu min al-Qur'ani au min as-sunna, kwamba ni dalili kutokamana na Qur'ani au kutokamana na hadithi. Sasa hii ni dalili kutokamana na nini? Na hadithi. Anasema lianna an-naswa, kwa sababu hii nasi ya dalili tanawala rukua wasujuda, kweli imetaja kurukuu na imetaja kusujudu, duna tasbihi fihima, lakini haikutaja jambo la kumsabihi Mungu ndani yake. Halo, mwanielewa? Hadithi imetaja kurukuu, imetaja kusujudu, lakini je, hii hadithi Mtume alimwambia yule Arabi ya kwamba unaporukuu sema subhana rabbiyal azim, kisha unyooshe mgongo wako vyema, na unaposujudu sema subhana rabbiyal a'la, kisha unyooshe mgongo wako vyema. Je, alimwambia katika kurukuu aseme subhana rabbiyal azim na katika kusujudu aseme subhana rabbiyal a'la? Sasa hii hadithi kutokuyasema hayo Mtume kwao wanachukulia ni dalili ya kwamba tasbih katika arrukui wa sujudi hiyo ni sunna, kwamba mwenye kutaka aseme na asiyetaka asifanye nini? Asiseme. Mimi nanukuu hapa kama ilivyokuja kwa maulama. Sasa anasema lianna an-nassa, kwa sababu ya hii nasi ya hadithi, tanawala rukua wa sujuda, imetaja kurukuu na kusujudu, duna tasbihi fihima, pasi na kutaja jambo la kumsabihi Mungu ndani yake. Fala yuzadu fi nafsi, wala haifai kuzidishwa katika dalili.